Katika kijiji cha Tezo Mondoni, kaunti ya Kilifi, tunakutana na Mzee Shutu Saidi Mwango ambaye ndiye mfalme katika milki ya mtaa huu kutokana na uwekezaji wa kilimo kando na familia yake. Ni mzee mwenye miaka zaidi ya 80 ambapo ujana wake ameutumia vema katika kuimarisha biashara za usafiri, kilimo na hata tuseme kukuza familia yake eneo hili. Lakini ukiulinganisha wakati huu wa maisha ya kisasa yenye gharama ya juu, Mzee Mwango amekwenda kinyume na kuendelea kuzaa na kupelekea kuwa na idadi ya wake watano aliyezaa nao watoto 40 kando na wajukuu na vitukuu kadhaa, jambo analolivunia zaidi na kusema kwamba anafuata mila za jamii ya Wagiriama.
Wale bibi watano unawapata kwa bibi mali yangu, kwa vile watoto wa kiume wakali wadogo, hii mali utafute bibi umlete anipumzishe kazi,
Ni mzee alokula chumvi nyingi, kando na kuona na kupitia mengi, ndiyo nikataka kujua changamoto alizozipata katika kutekeleza majukumu yake hadi pale alipofikia kwa hivi sasa.
ambapo wewe ukalikula sima lazima ushibe, ushanielewa? Lakini sasa kwa elimu ina hii, una ile bibi yako anakula madawa yani asizae. Hapo zamani imekuwa hiyo kitu hakuna, hiyo imekuwa hakuna kabisa hiyo kitu, lakini sasa kwa imekuja mtu anataka watoto wawili tu.
Lakini licha ya Wizara ya Mipango ya Kitaifa kutoa changamoto kwa familia mbalimbali nchini kutekeleza mbinu za upangaji uzazi na kuimarisha maisha kwa lengo la kupunguza umaskini na hata kuwafikia makadirio ya milenia, hadi leo Mzee Mwango amepuuzilia mbali wito wa aina hiyo.
Mimi hilo swali sipendi kabisa hilo swali, manake mimi nimekwambia hapo lekuwa tunakuja huku, nimekwambia imekuwa ni msitu, imekuwa hakuna watu, lakini tumezaa kulingana na ile dasturi ya Mungu alisema nendeni nendeni mkazaane. Lakini sasa iko tabu, wewe za watoto 20 kama 30 utawalisha nini? Ndio siku hizi watoto wanakataliwa na jamii ya sasa, ndio wasema fungwe kizazi.
Na kando na hili, anashinikiza Wakenya kuzaana kwa lengo la kupata umaarufu pamoja na kuinua jina la familia zao.
Maanake tokenda Kilifi utasikia jina langu mimi hapo, ukienda Mombasa utasikia jina langu, ni watoto wa fulani wale. Je, kama sikuwazaa ile jina lingefika huko? Unaweza kukataa? Siwezi kukataa mimi. Manake kuzaa ndo kunakuja kuna kutoa nje, lakini ikiwa wewe hukuzaa basi utakuwa na jina lako hilo moja mpaka wende.
Kando na swala la upangaji uzazi, Mzee Mwango analaumu elimu kama kigezo cha kuimarika kwa familia kutokana na mfano kwa baadhi ya watoto wake.
Elimu ndio ile kujabadilisha. Ninao watoto wa kike wamesoma lakini wameolewa, na ninao watoto wa kike wamesoma na hawakuolewa.
Kwa Mzee Shutu Mwango, swala la upangaji uzazi bila shaka ni swala ambalo halimtii kiwewe, hasa ikiambatana na ile tatizo la kuwa serikali inawahimiza Wakenya sasa kuanza kupanga uzazi. Akiwa na wake watano na watoto 40 na wajukuu kadhaa, anajifurahia kuwa ana kizazi ambacho kitaendelea endapo yeye atatangulia. Hivyo basi watoto hao wataendeleza kizazi hicho hadi katika miaka ijayo na jina lake vile vile kupaa na kujulikana katika sehemu mbalimbali. Nikiripotia kutoka eneo la Tezo hapa kaunti ya Kilifi, jina langu ni Ali Manzu.